Tumesema jamii namba 2 katika taifa la Kenya mwaka wa 2027 ipewe nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Na sisi tukipewa nafasi ya kuongoza Kenya, tutahakikisha kwamba kila jamii inapata haki yake. Mambo ya kunyanyasa watu itakwisha, si ndio? Si itakwisha? Harambee! Harambee! Sisi tumezoea kusapoti watu wengine. Tulisapoti Jaramogi, tukasapoti Raila. Ile matunda ambayo tulipata, Wamalwa kijana akafukuzwa. Juzi Osotsi akafukuzwa, Sifuna akafukuzwa. Wakati tunakuwa na nyumba yetu, si ndio? Hakuna kwenda kuomba hifadhi kwa nyumba ya mtu mwingine. Harambee! Harambee! Ruto anasema kwamba tutapiga kura alafu ataiba kura zetu. Anaota, si ndio?
Mumias oye! Wale ndugu zetu wako juu wana insist tuongelee hapa, lakini hii sherehe tunataka tuisukume pale mbele. Mtakuja na sisi? Si tupige tu sherehe tukitembea pole pole tu, si ndio? Twende kazi DJ Spider. Tunaongea hapa mbele tu kwa junction.
DJ Spider-Man.
Usichoke bana.
DJ Spider.
Umenionyesha upendo. Hakuna kitu ingine watu wa Mumias na wadai isipokuwa nyinyi wote mchukue kura ya kupiga ili tuwarudishe heshima ya jamii hii yetu katika taifa letu la Kenya. Walikuwa wanatudharau, wanatudharau sana, wanasema sisi bora tushibe, hatusumbui. Raundi hii tutasumbua hata kama tumeshiba bana. Hawa watu lazima watujue, si ndio? Mimi nataka niwaombe ya kwamba safari ambayo tunaanza hii tuweze kutembea pamoja. Nisifike mahali nikute mmehepa bwana, si ndio? Sisi tuna sababu ya kufurusha huyu mtu anaitwa William Ruto kutoka kwa ofisi. Maanake ameharibu nchi yetu, kazi imemshinda. Saa hii anaita watu kwa State House moja moja akiwa bribe na pesa. Nikirudi Nairobi nimwambie pia nyinyi watu wa Mumias mumengoja pesa yenu, si ndio? Pia nyinyi mnataka kuitwa huko, si ndio? Na msikuwe mmezubaa kama wale walikuwa huko juzi. Ukichukua 10K unamuitisha mtungi ya gas kama watu wa Ol Kalou. Unamwambia pia wewe uko na miguu unataka kuvaa viatu, si ndio? Transformer kama hii tumechoka kushare transformer. Kila mtu awekee transformer yake inaingia kwa nyumba, si ndio? Si hivyo ndio alifanyia watu wa Ol Kalou? Lakini mimi najua Ruto hana njia ya kuingia State House tena. Vile mnatuona hivi, tumetembea Kenya mzima. Tumekuwa kule pwani, mlituona Taita Taveta, mlituona Mombasa, tumeenda Umasaini, mulituona kule Narok, mulituona Kajiado, tumeingia mpaka Nakuru, mulituona Nakuru, tumeingia mpaka Kisumu, na wiki ijayo tunaingia ndani ya kaunti ya Homa Bay. Huko kote hakuna kura ya Kasongo. Anadanganywa na watu wengine hapa, hati hapa Mumias ndiye atatoa kura hapa Kasongo. Hati hapa Mumias ndiye atatoa kura. Hapo juu kuna kura ya Kasongo. Hapa mbele kuna kura ya Kasongo. Pande hii kuna kura ya Kasongo. Huku kuna kura ya Kasongo.
Nataka mseme kwa sauti moja, Mumias munasemaje? Ati Ruto, Ruto akanyage akiendanga, akanyage akiendanga. William Ruto anatakiwa ajue, mimi nimezaliwa hapa Mumias kwa hospitali ya St. Mary's. Wakati ambapo tulikuwa tunaenda shule, hii mashini yetu ya Mumias ilikuwa inalipa wazazi wetu, watu walikuwa wanaajiriwa kazi, hii mji ilikuwa inakaa kama mji ambaye inaheshimika. Sasa kwa sababu ya ile greed ambayo hawa jamaa wako nayo, ni afadhali wachukue barua za kuingiza sukari wapatie marafiki zao, alafu mashini yetu inakufa hapa, hatuna mahali ya kupeleka miwa yetu. Mimi nataka niambie William Ruto, tukiingia hii mwaka inakuja hii, tukiingia hii mwaka inakuja hii, wewe na mabepari wako wa kuingiza sukari tunawafurusha nyinyi wote ili tuweze kurudishia mkulima wetu haki. Munanielewa? Munanielewa? Wakisikia Ruto wanaenda, hata hao waanze kufunga nini virago, kwa sababu chini ya serikali ya Linda Mwananchi hatufanyi ufisadi sisi, hatufanyi ufisadi ambaye inaangamiza vijana wetu. Na mwisho kabisa, vijana oye! Vijana oye! Nyinyi vijana, kila siku wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho bwana. Na hata hiyo kesho, wazee ndio wanataka kutuandikia vile tutaishi hiyo kesho yetu. Yaani hawezi kutuachia hata moja bwana. Mimi namheshimu mzee anaitwa Nyong'o. Lakini mzee Nyong'o, wewe ungengoja miezi 12 vijana wachukue hii nchi ndio utuletee hiyo plan ya 2060. Hey, hawezi keti chini kuku na vifaranga ziandike ati vile zinataka kuishi mpaka 2060, alafu hiyo mpango unapelekea mwewe. Kazi ya mwewe ni nini? Kazi ya mwewe ni nini? Kunaweza kuwa na mkataba kati ya mwewe na vifaranga? Inawezekana. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, miaka 5 ambayo tulikupatia imekushinda. Haiwezekani utupangie miaka ingine 30 bwana, hiyo haiwezekani. Wewe maliza uende muda huu ambao umebaki. Asanteni sana watu wa Mumias. Nataka niwakaribishe viongozi ambao wako hapa, ni wengi sana. Wewe tulia, wachana na huyo kijana bwana. Wewe usipige huyo kijana, wachana na yeye bwana. Wachana na yeye. Haya. Sasa nataka niwajulishe wageni wako hapa, alafu kikosi ya Kakamega ichukue usukani, si ndio? Kwanza kabisa kwa heshima kubwa watu wa Mumias, niwakaribishie Mheshimiwa George Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia.
Haya. Harambee! Hiyo Ruto hajasikia. Nikisema harambee sema one time mpaka Ruto asikie, si ndio? Ajue Mumias imeongea ama namna gani? Harambee! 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 Mumias tumefika, hatujafika? Watu wetu, wacha niwaambie, uongozi wa taifa la Kenya umelenga Mluhya. Mluhya yuko tayari? Mluhya yuko tayari? Ama nyinyi ni watu wa kupenda watu wengine? Muko tayari wakati hii? Harambee! Harambee! Sisi tumesema jamii namba 2 katika taifa la Kenya mwaka wa 2027 ipewe nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Na sisi tukipewa nafasi ya kuongoza Kenya, tuta